Aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, na Sauli. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Sura ya 16. Some kuanzia mstari ule wa 13. Hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango, tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali. Tukaketi, tukasema na wanawake waliokutana pale. Mwanamke mmoja jina lake Lidia, mwenye kuuza rangi ya zambarau, mwenyeji wa Tiatira, mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana ayatunze maneno. Akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu. Ulibariki neno lako katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Moyo wa ibada. Tulipokuwa tunaanza ile sura ya 13, tunaona kikosi cha wana wa Mungu waliokuwa wamekusanyika kwa lengo la kumwabudu Mungu, lakini pia na kuomba. Na walipokuwa wako katika mazingira yale pale Antiokia, katika kanisa lile, Biblia imeshawataja wale watu kadha wa kadha, pamoja na ndugu wa Herode wa kunyonya wa mfalme Herode, na Sauli na Barnaba na wengine wengi waliotajwa katika mazingira yale. Wapo akina Simeon, wapo akina Manaeni, wapo akina Nigeri, wapo akina Lukio, wapo akina Lukio yule Mkirene. Sasa hao wote walikuwa wamekusanyika, na lengo la kukusanyika kwao katika lile kanisa ilikuwa ni kumfanyia Bwana ibada. Sema kumfanyia Bwana ibada.
Kumfanyia Bwana ibada.
Sema tena kumfanyia Bwana ibada.
Kumfanyia Bwana ibada.
Sema moyo wa ibada.
Moyo wa ibada.
Moyo wa ibada.
Moyo wa ibada.
Sasa walipokuwa wanaendelea na ile ibada, daima katikati ya watu ambao wamepatana, Biblia inasema Yesu akamwambia wanafunzi wake, wawili wenu watatu, wawili au watatu watakapokutanika pamoja kwa ajili ya jina langu, nami natazama niko katikati yao. Kwa hiyo hawa tayari walikuwa wameshakusanyika kwa lengo la ibada, na ndani ya mioyo yao waliubeba moyo wa ibada, walichukua moyo wa ibada. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na walipokuwa pale kwenye ile ibada, walimaanisha kumwabudu Mungu, Kwa Mungu wao. Na kwa kuwa imeandikwa, katikati yao nitatembea. Hao watu walio na moyo wa ibada, Mungu amesema katikati yao nitatembea. Na Mungu akatembea katikati ya hawa ndugu katika kanisa la Antiokia walipokuwa wamekutanika kwa habari ya ibada. Wakati wanaendelea na ibada, Biblia inasema walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akashuka katikati yao na akasema maneno haya: nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Biblia inasema kanisa waliposikia ujumbe wa Roho Mtakatifu, maana alishuka, na Roho Mtakatifu ni Mungu, na Roho Mtakatifu anasema na watu wake. Kwa hiyo akashuka akasema na kanisa lake, akamwambia nitengeni Paulo na Barnaba kwa ajili ya kazi niliyowaitia. Haleluya.
Amen.
Sasa Biblia inasema, anasema baada ya Roho Mtakatifu kuwapa ile agizo, ndipo wakisha kufunga, wakisha kumwomba Bwana, wakaweka mikono juu ya Paulo na juu ya Barnaba, wakawaombea baraka ya Mungu, wakawaombea ulinzi wa Mungu, wakawaombea nguvu ya Mungu ya kihuduma, wakawaombea ile mamlaka ya Mungu ya kutenda kazi, ya kwenda kuleta mavuno ya watu mbalimbali shambani mwa Bwana. Wakisha kuombea, wakawaacha waende zao. Haleluya!
Amen.
Huo ndio mwanzo wa huduma ya Paulo. Tumemsoma katika Biblia. Hakuondoka kienyeji, hakutoroka, aliondoka na baraka zote za madhabahuni. Jamani, amina.
Amen.
Ukiondoka na baraka zote za kwenye madhabahu hii, hata unakokwenda unafanikiwa, hata utakalolifanya linafanikiwa, hata ukimwomba Mungu atakuitikia.
Amen. Amen.
Dola nisikilize, dola, sema moyo wa ibada.
Moyo wa ibada. Moyo wa ibada.
Ukitoka mahali salama kama kina Paulo na Barnaba, Biblia inasema wakisha kufunga, kanisa limeomba, walipokuwa wanaendelea kumtafuta Bwana, wanaendelea kumfanyia Bwana ibada, Bwana akashuka katikati yao. Aliposhuka akawaambia agizo, nitengeeni Paulo na Barnaba kwa kazi niliyowaitia. Mungu huita watu shambani mwake. Mungu ndiye anaita watumishi wake.
Amen.
Japo wapo watu wanaojiita wenyewe na wanaoitwa na watu, lakini Mungu ana nafasi yake ya kipekee ya kuwaita watumishi wake.
Amen.
Jamani, amina.
Amen.
Mungu ndiye anaita watumishi. Sasa hawa watumishi hewa na watumishi bandia hawakosekani, maana popote ilipo original na fake ipo.
Fake ipo.
Amina.
Amen.
Yaani popote ilipo original huwezi ukakosa fake yake, na fake yake ujue ipo. Haleluya. Sasa kama kuna watumishi wanaoitwa na Mungu kama kina Paulo na kina Barnaba kwa sauti hii na kwa namna hii, na Mungu anazungumza na kanisa, anawaambia nitengeeni Paulo na Barnaba kwa kazi niliyowaitia. Haleluya.
Amen.
Na Biblia inasema wakishasikia yale maneno hawakufanya jambo jingine zaidi ya kutekeleza. Wakisha kufunga, wakisha kuomba, wakawaombea baraka wa Mungu, wakawaombea ulinzi wa Mungu, wakawaombea mafuta ya Roho Mtakatifu juu yao, ili atembee nao kwenye huduma, ili asafiri nao kwenye utumishi, ili aende nao katika mapito mbalimbali yaliyo magumu na mepesi, ili Bwana awashindie, aende mbele yao, awatetee Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Watu walio na moyo wa ibada, watu wanaomheshimu Mungu, watu wanaomwogopa Mungu ni watu ambao wako makini kwa habari ya masuala ya moyo wa ibada, wako makini. Paulo na Barnaba wanaanza sasa huduma, wameendelea, wamepita vijiji kadhaa, wameanza kazi, wanafika kule Kipro na Roho Mtakatifu mahali pengine na wakataa, anasema msiseme neno lolote hapa, kuna mahali napotaka mkaanzie. Jamani, haleluya!
Amen.
Jamani, amina.
Amen.
Alafu hawakwenda hivi hivi hawa. Kumbuka kipindi hiki ni wakati tayari kwanza baada ya kuokoka kwa Paulo aliketi chini ya mitume, alijifunza chini ya mitume, alipata elimu chini ya mitume. Jamani, amina.
Amen.
Na akafundishwa habari ya huduma na habari ya kazi ya Mungu, akalelewa na wale mitume ili kuondoa hofu miongoni mwa watu, kwa sababu kila mahali walipokuwa wanamuona Paulo walizania amekuja kuua, maana kazi yake ilikuwa ni muuaji. Alikuwa anaua watu ambao walikuwa wameshikamana na njia ya kweli, njia ya wokovu. Popote alipokuwa amewakuta na kuona, yeye alikuwa anachukua vibali kwa makuhani, alafu akishaandikiwa vile vibali anaenda anawakusanya pale walipo, anawapiga, anawaua, anawatupa madirishani, anawaburuta kwa heri. Na hayo yote alipokuwa anayafanya, alizania anamfanyia ni Mungu ibada, lakini kumbe ilikuwa sivyo. Ndipo tunaona ile sura ya 9, Mungu anamtokea anamwambia Sauli, mbona waniuzi? Wakati anakwenda Dameski, amebeba nyaraka, vibali vya kuua watakatifu wa Mungu vilivyotoka kwa wakuu wa makuhani. Amebeba nyaraka, lakini Yesu anamtokea na Yesu anamweleza, anamwambia sasa unatakiwa kuinuka na kuanza kwenda mahali ambapo ninakuagiza uende, na hapo nitatuma mtumishi wangu. Alipofika kwenye nyumba ile, Biblia inasema Mungu akamtuma mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Anania, akamwambia Anania, nenda ukamwekee mkono mtu yule aitwaye Sauli. Anania anamwambia, Bwana, nimesikia habari zake. Huyo amekuja hapa kwa shari na amekuja hapa akiwa na jukumu moja la kuangamiza watakatifu wako na watumishi wako. Mungu anamwambia usiogope, maana huyo sasa nimemfanya kuwa chombo changu kiteule. Nenda tu. Haleluya, nenda. Anania anakwenda kwenda, anakuta Sauli muda wa siku 3 amekuwa kipofu, haoni, hali wala hanywi. Na akamwekea mikono, anasema, ndugu Sauli, Bwana amenituma kwako, yule aliyekutokea katika ile njia nyofu uliokuwa unaingia Dameski, na amenituma ili nikuwekee mkono upate kuona, alafu yale yapasayo kutenda ukayatende. Sauli anawekewa mikono, anafunguliwa macho, na baada ya hapo sasa ndipo tunaona anajiunga na wale mitume. Bado watu wana hofu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio, bado watu wana hofu. Niliona Jumapili wengine hapo walikuwa na hofu mpaka kukaa na binti yangu pale, wanaanza kujihami kwamba hapa lolote linaweza likatokea. Jamani, sikiliza, Yesu akishafanya kazi yake, Yesu akishaingilia kati maisha ya mtu. Haleluya jamani, amina. Sasa nazungumza moyo wa ibada, kwamba baada ya Paulo sasa anaendelea na majukumu, huyu sasa tunamwona wanamfanyia Bwana ibada hapa, bado hajaanza huduma. Hapa ndipo mwanzo wa huduma ya Paulo, na ndipo anaanza kutoka, anaanza.
Yesu asifiwe.
Amen.
Anaendelea kuwasha moto wa injili mpaka tunamwona sasa anafika kwenye hili eneo la na pale anasema tulipofika pale tukadhani kuna mahali pa kusali. Kwa nini alitafuta mahali pa kusali? Kwa nini Paulo alitafuta mahali pa kusali katika miji ile? Anasema tukaenda mahali fulani, tukadhani kwamba kuna mahali pa kusali. Kwa nini? Kwa sababu Paulo tayari ndani ya moyo wake, baada ya kuokoka, baada ya kukombolewa na baada ya ibada ile iliyofanyika ile sura ya 13, moyo wa ibada. Na ndio maana hata alipokwenda katika miji ambayo haina kanisa lolote, bado hiyo haikumzuia kuabudu. Haleluya. Ndio maana kwa sababu ya ule moyo wa ibada tunamwona Paulo anasema tukaenda kando kando ya mto ili waabudu siku ya ibada. Kwa hiyo bila ibada huwezi ukawa na muunganiko mzuri na Mungu wa mbinguni. Nitambue hilo. Bila ibada huwezi ukawa na mahusiano mazuri na Mungu. Mahusiano yetu na Mungu yanajengwa kwa njia ya moyo wa ibada kwake. Si kama kuna mtu ananielewa pale nyuma. Si kama kuna mtu ananielewa.